Mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu amefunguka kuhusiana na adhabu ya kifungo cha miezi 5 kwa mbunge wa Mbeya mjini na katibu wa Chadema kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga. Tundu Lissu kwanza alianza kwa kutoa pole kwa yaliyowakuta viongozi hao wa Chadema, lakini baadaye ametoa ufafanuzi kuhusu hukumu hiyo na kudai hukumu hiyo sio mwisho wa mjadala mahakamani. Tundu Lissu alisema, waheshimiwa wangu salamu kutoka Ubelgiji, na wapeni pole nyingi kwa yaliyomkuta Mheshimiwa Sugu na Mheshimiwa Masonga siku ya jana. Naomba kuzungumzia swala hili kwa kirefu kidogo. Kwanza, hukumu ya leo sio mwisho wa mjadala mahakamani. Bado kuna fursa ya haki ya rufaa High Court na ikibidi Court of Appeal. Pili, hukumu ya leo haina maana Sugu atakaa gerezani muda wote. Kuna haki ya dhamana pending appeal. Ndivyo ambavyo tumefanya kwa viongozi wa chama, kwa viongozi na wanachama wengi wetu in the past. Tatu, hukumu ya leo haina athari yoyote kwa ubunge wa Sugu. Katiba imeweka masharti ya kifungo cha miezi 6 au zaidi, na kwa makosa ya utovu wa uaminifu, uchochezi au kutoa lugha ya matusi sio makosa ya utovu wa uaminifu. Namba 4, pamoja na kwamba sijaona nakala ya hukumu, adhabu ya kifungo bila faini kwa kosa la kwanza ni kinyume na sentencing principle. Hii ni mojawapo ya hoja zetu zilizoshinda katika kesi ya Mheshimiwa Lijualikali High Court mwaka jana. Tano, hata kama atakaa gerezani muda huo wote, hukumu za kesi za kisiasa kama hii hazijawahi kuwapunguzia heshima wapigania haki popote pale duniani. On the contrary, kifungo cha aina hii ni beji ya heshima kwa kila mpigania haki na uhuru. Orodha ya mifano ni ndefu sana. Nyerere, ijapokuwa yeye alilipa faini, Kenyatta, Mandela, Mugabe, Fidel Castro na kadhalika na kadhalika. Alichokifanya hakimu leo ni kuongeza Sugu na Masonga kwenye orodha hii ya heshima. They will come out even bigger and stronger than when they went in. Sita, naunga mkono pendekezo la Mheshimiwa Zitto kwamba wabunge wetu wote warekodi maneno aliyofungiwa nayo Sugu. Na watakieni kila laheri katika hii safari ndefu ya kuelekea kwenye haki. Hizo ndo habari ambazo tumekusogezea kuhusiana na Mheshimiwa Sugu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hizi ndo habari ambazo tumekusogezea kuhusiana na Lissu kutoka huko Ubelgiji, kuhusiana na swala ama hukumu ya Mheshimiwa Sugu ambayo imetolewa jana na kupelekea yeye kuhukumiwa kifungo cha miezi 5 jela. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia kwa watu wengine. Asante kwa kuwa nasi.